Ikiwa zimebakia siku chache sana kumaliza mwezi huu hapa wa pili na kuhamia mwezi wa tatu. Leo ni tarehe 24 na kwa bahati nzuri leo hii kuna bomu zito kabisa ambalo limeripuka linamhusu Diamond Platnumz. Wiki iliyopita ilikuwa ni bomu pia kuhusiana na Zuchu, Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanadada anaitwa Rita. Rita na Diamond Platnumz walianza kutoka mwaka 2023 na walitoka kwa siri siri, hakuna mtu ambaye alikuwa anajua hadi ilipofika wiki iliyopita. Sasa hivi kila Mtanzania anajua kwamba Diamond Platnumz alikuwa anamzunguka Zuchu na vitu kama hivyo. Lakini kumbe Diamond Platnumz alikuwa mzunguki Zuchu kwa mwanamke mmoja tu, huyu ambaye anafahamika kwa jina la Rita. Leo hii kuna siri nyingine ambazo moja kwa moja zinasambaa sana Instagram, na inasemekana kwamba video hii hapa unaoiona hapa ina siri nzito sana kuhusiana na tabia za Diamond Platnumz. Inasemekana kwamba msanii Diamond Platnumz anampenda sana Zuchu, lakini hii haimzuii Diamond Platnumz kuchiti na wanawake mbalimbali ambao wanafanya nao kazi au wanakuwa nao karibu mara kwa mara. Na unajua katika wanawake ambao wapo karibu sana na msanii Diamond Platnumz kuna huyu dada hapa ambaye unamuona kwenye hii hapa video. Kuna huyu dada anaitwa Rahima na hapa pembeni kuna dada mwingine anaitwa Priska Kisuda. Huyo mweupe anaitwa Priska na inasemekana kwamba kuna kipindi alikuwa anatoka na Jux, lakini kabla na Jux huyu dada inasemekana kwamba tayari ametoka na Diamond Platnumz. Priska Kisuda ni rafiki mkubwa sana wa Esma Platnumz, hivyo kuna namna ambavyo Esma Platnumz alikuwa anamuunganisha Priska Kisuda pamoja na Diamond Platnumz. Lakini pia kuna huyo mwingine ambaye ana rangi nyeusi hapa anaitwa Rahima. Rahima na msanii Diamond Platnumz wameanza kutoka kuanzia 2023. Hivyo Diamond Platnumz alipokuwa anatoka na Zuchu, alipokuwa anatoka na Rita, lakini pia at the same time alikuwa anatoka na huyo dada mwingine anaitwa Rahima. Na of course kuna picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinamuonesha Diamond Platnumz pamoja na huyo mrembo anaitwa Rahima, na walikuwa vizuri kabisa. Na kuna interview mbalimbali inasemekana kwamba huyo dada alikuwa analipiwa kodi na Diamond Platnumz. Sasa ndio maana sometimes anakuwa anachenga chenga kulipa kodi. Inasemekana kwamba pengine anaweza akawa na wanawake wengi ambao anawalipia kodi kila mwezi. Imagine kwamba ana wanawake watano na kila mwanamke analipa milioni 1 kwa mwezi mmoja, hivyo ni zaidi ya milioni 5 kwa mwezi mmoja, lakini pia ni zaidi ya milioni 30 kwa miezi 6. Inategemea na idadi ya wanawake ambao wanao. Hapo hapo pia amhudumie Zuchu na vitu kama hivyo. Watu wengi wanasema hii hapa video imebeba siri nyingi sana, kwa sababu inaonyesha wanawake wawili ambao wote wametoka na Diamond Platnumz. Bana, hili ni bomu zito sana na sijajua Zuchu ana handle vipi situation kama hizi, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu mwanamke ametembea na Diamond Platnumz, huyu mwanamke pia ametembea na Diamond Platnumz. Hilo jambo kiukweli kabisa inakuwa ni jambo gumu sana kuvumilia, lakini Zuchu ni kama sasa hivi amevumilia na anajitahidi sana, kwa sababu bado anaongea vizuri na Diamond Platnumz, hajamnunia, na hata licha ya stori hizi zote kuvuja, Zuchu bado anaonyesha ule upendo kabisa kwa Diamond Platnumz. Bana, mimi na wewe tukutane hapo chini na utaweza kuniandikia comment yako kuhusiana na jambo hili hapa. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana rafiki yangu na uwe na siku njema.